Una umuhimu mkubwa sana kwa sababu ukiangalia kwenye msimamo wa ligi bado hatuko sehemu nzuri na hatuna pointi nzuri za kutufanya tuwe tu relax. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu kwa jinsi ambavyo tumejiandaa. Tunajua mechi itakuwa ngumu ukiona Simba wametoka kwenye Kombe la Muungano, wamekuwa mabingwa na tuliona mechi yao walicheza vizuri, kuna vitu walikuwa wanavifanya, lakini tunaamini si kwa jinsi tulivyoandaa na mbinu zetu ambavyo tumeandaa wachezaji wetu wataenda kukabiliana na hiyo hali, hasa ukiangalia katikati ya eneo la kiwanja mwa Simba tutajaribu kufunga hilo eneo na tukipata nani tuwe na mashambulizi ya haraka ili tuangalie kama tunaweza tukapata matokeo kesho. Tulikuwa tunafanya mazoezi ya karibia kumalizia karibia na goli na imeenda vizuri. Nafikiri itakuwa ni wakati kwenye mechi ya kesho wachezaji kama watakuwa wamechukua, na tunaamini wamechukua hiyo nani, kama wanaweza tukipata nafasi kwa convert kwa magoli.
Sisi kama Simba tunajua ubora wao, uzuri wao na tunajua ugumu wanapokuwa nyumbani. Kwa hiyo tumejizatiti na tumejiandaa kuhakikisha tunapata alama tatu. Mabadiliko yatakuwepo, mabadiliko ya lazima na mabadiliko yasiyo ya lazima kutokana na injury tulizokuwa nazo kwenye kikosi. Tutawakosa baadhi ya wachezaji ambao wengine wakiwa wengi wao ni matatizo ya injury. Tutamkosa Shomari Kapombe, tutamkosa Enoki Enonga, tutamkosa Chama Clatous Chama, tutamkosa Luis Miquissone, tutamkosa Ladack Chasambi ambaye na yeye ni majeruhi. Lakini vile vile bado tunamwangalia Kanuti kwa sababu toka mechi ya Yanga na yeye alipata injury, lakini tumeweza kusafiri naye na kumwangalia hali yake itakuwa vipi.